Habari George Mwegomole, mjukuu wa Mpole na shujaa wa Minziro, jemadari wa Wanageita na asidi wafutao ujiko milingotini. Habari mwamba unayesalimika, jina lako katika ngome za masikio ya wapenda kabumbu na kuzitawala hadisi za wapiga soga wenye kahawa kwa kileo. Uhali gani na nijuze utokako na hao waliochegema katika kuta za maskani yako wakiombea riziki katika mchana wa jua kali. Mimi ni yule ninayezihusudu nyendo zako, ninaishamiri tabasamu uwarudishapo wavuni wapinzani wa mitamia. Moyo wangu unakumbwa na gagaziko, macho yangu yanazibwa na ukungu, kinywa changu kinakosa tumaini katika nyakati zinazoishi. Sijui kesho yako, matendo yako yasiyojiridhisha katika mboni za macho yangu yamejificha nyuma ya uoni na kunilambisha asali katika kijiko wakitumiao wale majirani watengeneza shubiri. Asante Mpole kwa hili la leo, ingali kesho yako inaniachia maswali. Nataka kuamini ndani yako, ijapokuwa nawakumbuka wale walioniletea masimango mbele ya mahabuba wa kandanda. Hawa ambao walikifanya ukifanyacho kwa mara moja, yaliyokuja baadaye yakawa kichekesho kwa wale waliogeuzia migongo zama za kale. Ni wengi wao wanaziishi imani haba, ingali wapo wa kutazamao kwa mfano wale wabwetekaji wakaidi. Wapo wasioamini katika wewe na hawashtushwi na jina lako litawalapo katika kurasa za magazeti. Hawataamini kazi ya miguu yako, wametawaliwa na hisia za wanduwale toka ng'ambo. Tunayaishi maisha ya misamiati kila leo, hadithi zake zisizofika ukomo. Ni kama dimbwini kumvua jodari, ni kama mtini kuikuta jeweli. Nimekataliwa na vitambaa machoni na masikioni, kunuseka pamba robo kilo. Ni kesho yako tu inayonipa mashaka kwa wale waliopita kabla yako, wanazinyanyasa hisia zangu. Asante. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu. Naomba uniandikie hapo chini, vipi utunzi wa makala hii kutoka kwake Swaleh Mawele unaupa asilimia ngapi? Na kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usisahau kuacha maoni yako na kushare kwa wingi ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri.